Shida kweli, tuwachane na ukabila na tujue kama tunataka kutoa nini KANU regime kwa power, tujue ni wakina nani wa KANU, ni watoto wa KANU, kwa sababu tuliambiwa ya kwamba KANU ita rule for 100 years. Tulikuwa tunafikiria eti kama tumebadilisha vyama eti tumetoka KANU, lakini yenyewe kwa kusema ukweli bado tuko KANU, ambaye inatakikana tujikomboe katika KANU regime. Sasa unapata ya kwamba tunakuja na ideas ya kujikomboa, lakini tunasema bado tunaongea kwa wale watu ambao tunawaita viongozi wetu, watu ambao ndio wametufail. Unaona, a new change, kama unataka change comes with new people. Hao watu ambao mnawasifu hapa, mimi vile naona hakuna mwenye anaweza leta change unless we shift. Unaona, saa hii tulikuwa kwenye mkutano nini, kwenye siasa. Ruto alikuwa anaongea Raila ni mganga mchawi nani nani, Raila pia ni anaita Ruto mwizi. Saa hii wako chini, wanakaa chini eti wanataka kuongea wakae pamoja. Kama mtu alikuwa amesasema eti oh, siwezi shirikiana na huyu kwa sababu ni mwizi, siwezi shirikiana na huyu kwa sababu ni mganga, alafu tena wanakuja wanakaa chini eh? Alafu nyinyi mnabaki eti bado mnafuata. Wakenya mjue ya kwamba nyinyi ni mayatima. Sahii Wakenya sisi ni mayatima, lazima tutafute vile tuna survive. Inasemekana yatima anakuwaga mtu ambaye anakuwa na hekima. Wakenya mumewachwa kwa mataa, watu wale wanaenda kukula. Unaona, wewe hakuna kitu ambaye wewe utafaidika kama Raila ameshirikiana na Ruto. Lakini unapata kuna viongozi ambao wamekuwa tested eh? Unaona nini kwa education ilikuwa imezoroteka, hata mtu alikuwa mpaka ma lecturers walikuwa wanasema mtu anakuja hapa na A na ukiangalia eti anakuja kusomea daktari na hawezi akasomea daktari kwa sababu hakuna kitu kwa akili. Mtu ambaye tumeona ya kwamba alijaribu kunyorosha hii sekta ya education ambaye inabaki ikikumbukwa ni Matiang'i. Sasa hii Wakenya wanaruka Matiang'i, unaona eti oh, Matiang'i sijui yeye sijui alifanya nini alifanya nini eh? Lakini hawakumbuki vile huyo mtu amenyorosha sekta ya education. Mr. Maraga pia ako na haki ya kugombea, au ni watu ambao wako na track record. Tunaona tangu Maraga atoke kwenye judiciary, judiciary imerudi ikaoza eh? Lakini wakati Maraga alikuwa kwenye judiciary tulikuwa tunaona mambo inanyoroka. Maraga sahii ni haki yake hata yeye kutafuta. Tuko na mimi ninajua mpaka a gentleman called Ndindi Nyoro. Hatuwezi tukasema ya kwamba eti ni ukabila sijui ni nini. Mtu kama nini Ndindi Nyoro is a performer, hata inaonekana kwa constituency yake, unaona. Hao ndio viongozi ambao unaweza sema, na huyu governor wa Murang'a wa sahii Mr. anaitwa nani? Irungu Kang'ata. Tunajua wakina watu kama Peter Kenneth ambao kazi yao imeonekana, unaona. Lakini Wakenya nyinyi munasimama hapa ya kwamba eti ho tunateseka, mnaongea mambo mengi sana hapa eti ho sijui nini, mambo ya SHA sijui nini, whatever whatever. Lakini unajua hata upigie Ruto kelele, Ruto hata hakuna nini utapata. Ni kwamba mujipange, ifike wakati wa election, pangeni watu ambao mnaona ya kwamba ni vizuri wanaweza leta change, unaona. Lakini sahii hata tukilia tulishachagua hawa, Tuongoje miaka 5 na tujipange. Unaona? Tujipange vizuri, tafuteni watu ambao wamekuwa tested katika hii Kenya. Ikifika wakati, kitu ya kwanza, muachane na ukabila. Usikuje hapa kusema eti mimi ninashangaga na nyinyi hapa. Mimi naongea kama Mkisii. Mimi naongea kama Mluya. Nini unaweka kwa akili ya watu? Eti mimi naongea kama Mkikuyu. Sisi kama Wakikuyu hapana. Saa hiyo pengine ulikuwa unaweka point. Ulikuwa una make point. Hii point yako Mjaluo atasikia. Kama umesema sisi kama Wakikuyu na unataka eti point yako ichukuliwe. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, mimi kitu ninawaambia, na matusi mengi. Unajua uwezi ukanirekebisha kama unanitusi. Hakuna kitu mimi nitapata hapo. Nitatoka ya kwamba huyu amenitusi. Unaona? Wakenya tukaeni chini. Wakenya ndio nchi ambayo imesoma. Watu wamesoma hapa katika Kenya. Ndio maana mnaona mnakubalika katika nchi ambazo mnaenda. You are the best. But sahii unapata ya kwamba huko nje mnafanya vizuri, lakini hapa ndani mnafanya vibaya. Huyu Matiang'i bado ninasema, huyu Matiang'i alitoka tu kwa government ya Kenya hivi, wazungu walitambua kazi yake mzuri. Huyo jamaa hakutamak, hakukaa chini, ana hand over docket ya nini interior, anapanda ndege, anaenda nchi za nje kwa kazi. Unaona, enyewe hao ndio viongozi ambao tunataka. Unaona, si eti kukuja hapa eti sijui sisi ndio wengi, sijui wale ni wachache, sijui nini ndio nini. Unaona, sasa hii jua inachoma Mkikuyu, si wako wengi na hiyo kura yao, si wanateseka sasa hii na hiyo kura yao na uwengi wao hiyo, Wanalia sasa hii. Sisi pia tunalia, watu ambao wako hapa masaa haya ni masaa ya kazi, lakini tumesimama hapa kwa sababu hatuna kazi. Lakini ikifika wakati wa kunyorosha bwana, ili tupate kazi ya kesho, unarudi kwa nyumba yako eti mimi ninaongea kama Mluya, sijui kama sio nini, kama sio Waluya, tutarudi huku. Hiyo ndio siasa ambaye hapa Manyatta, unaona, hapa Manyatta inajulikana, lakini isijulikane kwa kupanganga na nini. Tusemeni ukweli, hata ajenda ikikuja ikuwe tu ya kwamba hii ajenda tunaongea na tuna offer solution hata kwa government. How can you offer solution na matusi? Hiyo kitu haiwezekani ndugu yangu. Kwa hiyo, kwa hayo machache, Mungu awabariki.